Zunguka msifikiri sisi tumenyamaza. Sisi tulinyamaza kwanzia tuchukue watamu wa uongozi. Tulisema sisi si watu wa kurevenge. Mliona ile siku nyingine ule Matiang'i aliongea matope hapo kidogo. Kuitwa tu DCI mara moja akakojoa, akatoa ulimi nje, alikuwa na pressure, sijui alikuwa na nini. Tukasema hakuna haja hii mtu akufe kwa mkono wetu, tukamwacha. Msifikiri sisi ni wajinga. Sisi tumeandika statement mara zaidi ya 30 huko DCI. Watu wengi wamefungwa, watu wengi walifanyiwa ukinyama. Umetesa maaskari wenye mlikuwa mnapatia hawa directions. Mkiambia askari fanya hii na hii na hii na hii. Umetesa watoto wa watu. Mmeua askari. Tunajaribu kutafuta namna ya kulete uchumi kuje juu, maaskari wetu wapate njia ya kuishi. Hamwezi mko mna, can you imagine, hata askari wa Kenya ni wazuri sana. Mnakimbisha askari na mawe na wafanye chochote. Halafu na unajua wewe askari ni binadamu kama wewe. Sasa atakugeukia kupiga utaanza kusema sijui nini. Nilikuwa nasikia Babu Owino ananiambia ati oh, watu wangu wamekufa Embakasi. Wewe ni mjinga sana Babu Owino. Hiyo degree 7 haikusaidii kitu yote. Ni matope iko kwa kichwa yako. Kwa sababu unaendesha watu yako kwenda kufanya maandamano kila siku na kupora mali ya watu. Badala mfunze watu biashara. Mwende mchukue pesa Hustler Nation. Mfanye naye biashara, mjifunze biashara kutoka chini. Hakuna kitu utapata kutoka juu. Na tuache kudanganyana hii Kenya. Hii Kenya si ya mama ya mtu. Hii Kenya si ya mtu. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. So mkiona tukinyamaza hii Uasin Gishu na hii Kenya ingine, si ati hatuna akili ama hatuna nguvu ama hatutaki uporaji ama hatuna waporaji. Hata sisi tuko na waporaji na tuko na watu wote, lakini ni ile tunataka tufunze watu taratibu ya kutafuta mali na kutafuta maisha unaanzia chini. Lakini wewe toka tu Bondo umepanda basi uende ukae Nairobi ukae Kibera.